Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC leo imefutilia mbali uteuzi wa Wavinya Ndeti kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos kupitia tikiti ya chama cha Wiper. Jopo la kusikiza malalamishi ya uteuzi katika IEBC limedokeza kuwa Wavinya ni mwanachama wa vyama viwili vya kisiasa, Wiper na Chama Cha Uzalendo maarufu CCU. Kubadilishwa kwake wa uteuzi huo unafuatia malalamishi yaliyowasilishwa kwa jopo hilo na mpiga kura Talo Peter Chuli ambaye pia ni mwanachama wa bunge la kaunti ya Machakos. Seneta wa Machakos Johnson Muthama ambaye amejitenga na Wiper pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka walitia saini hati ya kiapo ya mlalamishi. Chuli alikuwa ameliomba jopo la IEBC kubadilisha uteuzi wa Wavinya na kumpokonya cheti cha uteuzi cha chama cha Wiper. Katika malalamishi yake, Chuli alidai kuwa Ndeti alihama CCU na kujiunga na Wiper Aprili 6 mwaka huu, siku moja tu baada ya mahakama kutoa makataa ya kuzuia wanasiasa kuhama vyama. Mahakama ilikuwa imezuia wanasiasa kuhama vyama tarehe 5 Aprili. Yeyote mwenye kukiuka uamuzi huo wa mahakama anaenda kinyume na sheria na hawezi kuwania wadhifa wowote wa kisiasa. Ndeti anatarajiwa kukabiliana na gavana Alfred Mutua wa Maendeleo Chapchap.